Machizi kibao tayari shagombana nao, sijui ni nini, labda ni ya roho mbaya zao. Wengine wananita mitozi, eti na za kifadha, lafu mimi na mapozi. What? Sikujua nini kinachosababisha.
Bwana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya wakali long time sana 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 kwenye game hii hapa ya Bongo Flava, anaitwa Joslin. Wakali hawa wameanza kitambo sana na wamekuwa wakifanya poa sana mziki huu wa Bongo Flava, hasa kwa inspire vijana wengi ambao pia wanafanya poa sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Joslin bwana, kwaje ndugu yangu?
Ya poa kabisa bro.
Long time kidogo kwenye game hatujaonaona kazi, mashabiki wana miss na nini. Kipi kinakwama?
Hakuna kinachokwama, kawaida tu brother. Ya kazi zipo, kazi zipo. Nafikiri muda si mrefu watu watashuhudia kazi. Ya.
Miaka mingi sana tumekuwa tuna hit song ambazo zimekuwa zinatembea miaka nenda rudi, hata ikipigwa leo watu wana bang, watu wanaruka sana sana. Ukitazama miaka kadhaa nyuma ambayo imepita mpaka sasa hivi, unaona kitu gani kimebadilika kwenye game, na tupo tunaenda kuzuri ama tunasuasua ama tunarudi nyuma?
Mi naona tuko pazuri tu kwa sababu kipindi ambacho sisi tunafanya mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unashuhudia bwana, yani wasanii wa siku za nyuma kipato na namna gani ilikuwa sio kama siku za siku hizi. Mziki umebadilika, umekuwa ni biashara kubwa, watu wanawekeza sana kwenye mziki, watu wameuamini mziki, sio kama zile siku watu wakifanya mziki unaonekana kama uhuni au nini. Ya, kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri ya.
Tukija sasa kwenye utunzi kwa ujumla, tunaenda nyuma tunarudi nyuma kulinganisha na kipindi chenu. Tuachane na masuala mazima ya maslahi, biashara na nini. Sasa kwenye utunzi,
Ya, kuna utofauti mkubwa kiukweli. Kwa siku za nyuma game ukisikiliza game ya Bongo Flava ilikuwa imejawa na messages nyingi, watu wanajaribu kuongelea maisha yao yaliyowazunguka na nini, yani message ilikuwa inafika straight kwa wasikilizaji, na wasanii walikuwa kiukweli walikuwa ni wabunifu. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba ufanye nini watu waweze kukusikiliza, watu waweze kukuamini, watu waweze, sasa utaandika nini ili watu wakusikilize, watu wakuelewe, au sanaa yako watu waikubali. Kwa hiyo lazima uwe creative kidogo, yani kazi yako iwe ina ubunifu fulani ndani yake ili watu waweze kukupokea vizuri, watu waweze kukuelewa sanaa unayoifanya. Kwa hiyo uandishi pia ilikuwa ni kikubwa pia, na uandishi pia watu walikuwa wakijitahidi kuandika vizuri au kuandika kisa fulani au chochote, lakini upate tu message fulani. Tofauti na kiukweli na nyimbo za sasa hivi katika masuala ya uandishi, unaona kabisa baadhi ya nyimbo nyingi hazina uandishi mzuri wala nini, labda midundo ndo mizuri nini, lakini uandishi sio mzuri, maana messages zake sio nzuri. Lakini wakati mwingine unaona ndo nyimbo zinazopewa support sana au zinafanya vizuri, zinapewa wakati mwingi sio wa kusikilizika au sio nini. Nafikiri business imechange, ndio hivyo muziki, uwekezaji, watu wanawekeza, wanajaribu kufanya katika style nyingine. Kwa hiyo haijalishi wewe uandike vizuri ndio utoke, au ndo jamii kukubali, au utafute idea nzuri ya maana ndio watu wakuelewe. Unaweza ukaandika idea ya kipuuzi tu na maandishi yasiyoeleweka na watu wakakufurahia kwa sababu ukapush mziki wako unavyojua wewe kupush, lakini inategemea msikilizaji anaenda kusikiliza vitu gani, kwa sababu hapo kuna choice kubwa ya wasikilizaji. Wasikilizaji nafikiri wenyewe pia nao wanajitambua pia, yani unasikiliza vitu gani au unasikiliza nini. Lakini kwa msanii ni kitu kikubwa, ni vizuri uwe na line zinazoeleweka, Mistari mizuri, uandishi mzuri, creativity nzuri, ubunifu uwe mkubwa. Nafikiri kazi zetu zimejidhihirisha, zinaonyesha kwamba zina muda mrefu sana, lakini mpaka leo zinapata nafasi ni kwa sababu tu ya ubunifu ulikuwa ni mzuri na mistari ilikuwa, uandishi ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo ina ngoma zinakuwa zina deserve yani kuwepo mpaka muda huu na kufanya vizuri.
Kwa maana hapo tunaona impact ya kibiashara inakuja inaathiri hata uandishi pia, kwa sababu mtu anataka atengeneze tu mdundo mkali, maneno ya juu juu, mziki uende mwezi mmoja kwenye rotation, umemaliza, tunaondoka hivyo hivyo, tunakuwa tunaenda yani ndo.
Kama mtu au msanii anaona huo ndo mchongo, hiyo ndo style hiyo, yeye kimpango wake, lakini mimi sifikirii kama anakuwa na muda mrefu kama vile tulivyofanya sisi. Sifikirii kama atakuwa ana hiyo kitu, yani muziki wao unasema bubblegum, unausikia leo, kesho, alafu utosikia tena. Haiwezi kupita miaka 10, 5 ukasikiliza. Sana sana ukisikiza tena utazidi kuona huyu msanii alikuwa anaandika vitu gani, alikuwa na akili gani, anaweza akaandikaje vitu kama hivi. Kwa hiyo labda unakuwa unajiharibia tu game yako au unajishusha tu. Pengine unaweza ukawa unaingiza pesa sana, watu wanapenda upuuzi, lakini baadaye ikakurudia kwamba hakuna chochote ulichokuwa unakiandika au unakifanya katika sanaa yako. Sasa hiyo ni iko ndani ya msanii mwenyewe binafsi, anakuwa anawaza nini, anapanga nini, anaona wapi katika sanaa yake kiundani zaidi.
Sasa Joslin, umefanya poa sana kipindi cha nyuma hapo, tukarudi nyimbo zako zimekuwa zinafanyiwa remix na uliibuka kipindi fulani ukawa kama hujapenda. I mean, live performance mtu anaweza kaperform na nini, sio kwamba anaingia studio anafanya remix, ni zile live performance kwenye mashughuli mbalimbali ya kitaifa ama sherehe tofauti tofauti na nini. Ulionekana kutopendezwa na hicho kitu, ulichukua hatua zozote? Maana ulitoa malalamiko tu. Je, ulichukua hatua zozote na zimefikia wapi pengine?
Na wala sikutoa malalamiko. Mimi nafikiri kama tu nilijaribu kuweka wazi tu kitu fulani tukionekane kwamba kina thamani na inastahili mtu ukithamini kazi ya mtu nini, sawa, appreciation zipo, lakini tunakuwa kama tuna fake sana. Huo ndo ukweli. Unajaribu mtu kutumia udhaifu alionao mtu pembeni, alafu wewe unapita nao. Kwa hiyo hicho ndo nilichojaribu kukionyesha kwamba kazi ya mtu inabidi mtu uithamini hata kistaili yoyote. Usitumie style ya kusema una appreciate yani mziki wa mtu fulani alafu una connection naye yoyote. Sijui kama unanielewa, sisemi kwa ubaya, lakini hivyo, alafu kazi yake unakuwa kama namba moja kwako. Yani wewe ukiitwa kwenye show zako, hiyo ndo inakuwa kama ndo wakati we msanii una album, una nyimbo zako nyingi tu zimehit, ni kwani usifanye nyimbo zako au nini? Kwa hiyo nilifikiri hivyo tu, nikajaribu kueleza tu kwamba mtu mwingine fan yoyote anaweza akaimba nyimbo yangu akiwa ghetto sijui wapi nini, akajishuta akafanyaje, hiyo kawaida. Lakini kwa msanii, unajua sasa hivi ndo tunakoelekea sasa, kwa msanii tena alafu anaifanya kazi yako akionekana kwenye majukwaa tofauti tofauti, wakati yeye analipwa pesa na kazi yako wewe ipo kwa ajili ya kuingiza pesa pia. Hapo kunakuwa kama hakuna maelewano vizuri hapo, kama vitu havieleweki hivi. Kwa nikajaribu kusema kitu tu hiyo watu wapate kuelewa tu kwamba kazi ya mtu inatakiwa kuthaminiwa.
Sure. Na mimi naamini wasanii wamelipokea hilo, zile appreciation ambazo zinapaswa kupewa kwenu. Tamasha lilifanyika kubwa sana ambalo liliwahusisha wasanii wa Bongo Flava kitambo na lilianzia hapa Dar es Salaam, tukaambiwa tutakuwa na mwendelezo mkoani. Uliipokeaje ile? Lakini pia bado mnahitajika, yani ukipita huko mikoani watu wakisikia nyimbo zenu zina vibe na nini na nini, mnatamani kuona mwendelezo wa kile ambacho kilianzia hapa Dar es Salaam, na pengine mlipewa feedback yoyote kwamba tutarajie tuone tour huko na nini, hasa ikiwajumuisha nyie wasanii ambao ni mmeanza kitambo kwenye game?
Yeah, kutamani hivyo vitu tunatamani, huo ndo ukweli. Na mwendelezo watu wanahitaji pia.
Na ingawa haikufanya vizuri pia hata ya hapa, haikuwa mategemeo yale ambayo watu waliyatarajia, na plan ilikuwa ni hivyo kufanya na mikoa mingine tofauti. Kwa hiyo nafikiri na watu wana kiu sana pia kuona wasanii wa siku za nyuma bado wapo active, wanaendelea kufanya vitu, kwa sababu mziki wao ndo kama ule ambao una touch, ambao so ladha ambayo mziki wa huu tunausikia leo. Kwa hiyo na bado uko hai. Kwa hiyo nafikiri ni wadau tu, yani baadhi ya wadau wenyewe wakijihusisha wakajaribu kuliona ili kiundani kwamba lina kuna tija fulani, inabidi tufanye hichi kitu, itakuwa babu kubwa. Nafikiri pia kwa msanii mmoja mmoja kwenye idea zao binafsi, hii vitu wanavyo. Hata mimi pia nina idea siku moja nifanye shows fulani kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utahitaji support wadau wa kuunge mkono nini ufanye show kubwa kama hizo. Kwa nafikiri hapo ni wadau tu waliangalie ili swala ili huu mchongo uendelee.
Kwenye swala la uandishi, hivi Joslin, hakuna deals zozote za uandishi? Kwa sababu sasa hivi tunaona wasanii wengi wanaibuka, lakini kwenye uandishi kidogo bado. Lakini vipi kwa upande wako, uko tayari kupokea deals pengine labda za uandishi, ukadili na uandishi ukafanya vitu kama hivi hapo, lakini kwa kuna percentage, kwa sababu tunaelekea kwenye mabadiliko ambapo ni kama mgawanyiko wa majukumu kwamba mwandishi bwana utachukua asilimia hii, producer, na una kiu pia kutamani kuona tunafikia hatua hiyo kwamba kunakuwa kuna mgawanyiko wa majukumu, kama utaimba utaimba tu, kama mimi nitaandika nitaandika, nitapata percentage yangu, producer atapata hii. Mifumo kama hiyo kwenye mziki pia unatamani kuona vitu kama hivi hapo?
Yeah, hiyo ndo inavyotakiwa kuwa. Ndo inavyotakiwa kuwa na itapendeza sana kwa sababu kila mmoja atafanya kazi yake kwa nguvu na kitu kitatoka yenye quality, kazi itakuwa ni nzuri endelevu kwa sababu kila mmoja ameplay part yake inavyotakiwa. Kwa kazi haiwezi ikawa ya uongo uongo. Unajua sisi tumezoea miayusho miayusho sana, kona kona nyingi, lakini kama tunaweka vitu wazi kistaili hiyo, ina maana hata kazi zetu zitakuwa ziko strong, zina nguvu, zinaeleweka, yani tumefanya kitu gani. Ni sawa pia. Alafu mtu unaweza kufanya hivyo vyote pia, hujanyimwa. Kama inawezekana ukawa producer, ukawa msanii, ukawa writer, yani yote inawezekana. Kama mimi baadhi ya watu pia nawaandikia nyimbo, nawapa idea zangu, umeona, lakini katika sio staili hiyo sasa ya kulipana au nini. Kwa hiyo kama itakuwepo hiyo kitu, nafikiri ipo, labda inasuasua tu, unajua tena copyrights zenyewe, yani bado hatuna elimu ya kutosha, yani ndani yake wasanii na vyombo husika wanajaribu kutoa kila siku mafunzo na nini, lakini bado haijawa ile kiukweli, kwa sababu bado kazi zetu zinaibiwa sana. Yani zipo tu, lakini hatuelewi watu wanaingizaje mpunga. Ni watu wachache sana ambao wako sawa, wamenyooka, lakini mambo ya sheria na kazi zetu hizi bado haijashika vizuri nafikiri.
Unachukuliaje kauli kuchukulia poa? Yaani mtu kuchukulia poa tu maisha ya mtu, kazi za mtu kwa ujumla katika jamii, yaani kuchukuliana poa, unaona ni kitu ambacho kimekaa kimtazamo gani?
Akijakaa katika mtazamo mzuri, imekaa katika mtazamo kurudishana nyuma tu, kwa sababu au kama utawezaje kumchukulia mtu poa au kuchukulia kazi ya mtu poa au nini. Kwa hiyo ndio hivyo, yani inakuwa ni kinyume chake tena, sio ku appreciate mtu, unakuwa ni unamharibia mtu kazi tu.
Sasa Joslin, mashabiki zako wanakutazama pande mbalimbali za Tanzania na hata nje ya Tanzania muda huu, una ujumbe gani wa kuwaambia? Wamemiss kazi za kutosha, wamemiss mziki mzuri, live performances na vitu kama hivi hapa. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, wanaweza kaona akapata burudani kote huko. Nini cha kuambia?
Yeah, cha kuambia ni kwamba kazi zinakuja, changamoto ni nyingi, changamoto zipo tu, lakini changamoto ndo zinazotukuza, changamoto ndo zinazotushape, wakati mwingine zinatuweka sehemu ambayo tunatakiwa kuwa, kwa sababu bado hatuna ndoto kubwa tu ya kufanya vitu vikubwa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kazi zinakuja, huo ndo ukweli, kwa sababu baadhi tushafanya kama Wakali Kwanza na kama solo artist mwenyewe nimefanya project zangu. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo najaribu kuviweka sawa mimi na kuendelea kujifunza na kujaribu kutafuta connection vizuri na watu niweze kupush tena mziki wangu katika level zingine. Kwa hiyo washabiki wangu watasikia tu kazi zangu katika level zingine, yani huo ndo ukweli. Ya kazi za Wakali Kwanza na kazi zangu binafsi. Ya, kwa hiyo kazi zinakuja, huo ndo ukweli
Sawa. Bana, sisi tunashukuru sana na tunakutakia kila la heri. Tunaamini mashabiki wamemisi sana mziki wako na kuna vitu vingi sana ambavyo bado mna deni kwa mashabiki na tunatarajia watapokea kwa mapokeo makubwa sana.
kabisa.
Mtazamaji, tulikuwa na Joslin, tumepiga naye stori za kutosha kabisa. Najua utakuwa hapo unasema bwana, inakuwaje wewe unaondoka asitupe hata kionjo kidogo? Basi wacha tumalize kazi, atupe japo kionjo kidogo tu, alafu tunakuwa tunaondoka. Bwana Joslin, wanaomba kidogo tu ili tumalize na tufunge kila kitu.
Machizi kibao tayari shagombana nao, sijui ni nini, labda ni ya roho mbaya zao. Wengine wananita mitozi, eti na za kifadha, alafu mimi na mapozi. What? Sikujua nini kinachosababisha maisha yanakwenda tu, mi bado nadatisha, kumbe naweka bifu tu kwa mahomies, wakati nikikaa nao napiga some stories na wapa yeah perfume matata.
Hatari sana Joslin bwana, kabla sijamaliza nishakutana na comment nyingi sana. Nataka wewe leo nithibitishie. Wewe ulishiriki kwenye Dhahabu na Mr Blue na Dusax katikati pale, ambaye ndo alikuwa ameshika mchongo. Video haikutoka mpaka kesho, watu wanadai wana video ilikuwaje, goma kali, tukakwama kwenye video. Shida ilikuwa nini? Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anaongea la kwake bana, hivi hivi. Hebu Joslin leo tuambie.
Mi nafikiri hakuna shida yoyote au nini, sema ile kazi mi sio ya kwangu, mi nilishirikishwa tu, ile kazi ni ya Dully Sykes. Kwa hiyo nafikiri hilo swali lingemhusu yeye, lipeleke hilo swali kwake kwamba kwa nini video haifanyiki wakati mashabiki wanataka mfanye video.
Sio ulivyo mgundua bana, kuna Mr Blue Joslin na nini yenyewe mkachimba nini labda aliwataka kwenye video.
Nafikiri ni yeye. Hapana, hapana, nafikiri hiyo haijawahi kutokea. Mi hajawahi Dully kuniambia kuna tufanye hii kitu au kuna hii kitu ya.
Sema imebaki historia kubwa sana hiyo ndugu yangu. Anyway, tukimaliza hapo hapo, bifu zenu zilikuwa ni za kikazi zaidi ama ilikuwa tu ni ile kweli bwana, ni ile ya ndani yani ile binafsi yani, ama ilikuwa tu ni kazi ili kuendelea kupushi mziki? Na sasa hivi pia unashauri nini kwa kizazi hiki kwa bifu kama zinakuwa ni positive kwa lengo la kupeleka kazi tu?
Unafurahisha sana unaposema eti bifu zenu. Mi sikuwahi kuwa na bifu na mtu yoyote, wala ile ilikuwa ni kitu ambayo ni media yenyewe walikuwa wanaitengeneza tu, labda kwa sababu ya watu wasikilize labda hizo radio zao au watu wasikilize mziki wetu, lakini mi sikuwahi kuwa na bifu na mtu yoyote kabisa kabisa.
Story nini kwa fresh, mkutano kwenye mafiesta huko manini.
Ya, tunakutana tunaongea, hatujawahi kukwazana, kugombana, wala haijawahi kutokea kabisa. Yani huo ndo ukweli.
Bwana Joslin, tunashukuru sana kwa time yako na Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Shukran. Nawe pia.